Asubuhi ya leo umetujalia tena mara nyingine kuja mbele zako tunapojifundisha asubuhi ya leo. Kubali kuwa mwalimu wetu tangu mwanzo mpaka mwisho. Tumeomba kwa imani kwa Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen.
Karibu katika wazo letu la asubuhi leo, ikiwa ni Alhamisi. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefika hapa leo. Kwa dakika chache tunataka kuangalia wazo letu la asubuhi, na wazo letu asubuhi ya leo tunasema this is the man, this is the man, this is the man. Samueli wa kwanza 9:16 na 17. Samueli wa kwanza 9:16 na 17. Naomba niseme maneno haya. Israeli walikuwa chini ya mtu mmoja anayeitwa Samueli. Samueli ndiye aliyekuwa anaongoza Israeli kama judge wao. Na Israeli ilivyokuwa ni kwamba kiongozi anayetawala akitoka, watoto wake ndio wanachukua kutoka kwake. Lakini Israeli kama taifa ikafika wakati Samueli akiwa judge wa Israeli, watoto wake ambao wangechukua uongozi kutoka kwake hawakufuata njia za baba yake wala njia za Mungu. Na kwa sababu hiyo wazee wa Israeli wakakaa wakamwambia mzee Samuel, tuko Samueli wa kwanza 8 sasa, wakamwambia Samuel, Samuel, umekuwa mzee na watoto wako vijana wako hawajakutii wala hawajatii Mungu. Sasa tunahitaji mfalme ambaye atakuwa mhukumu wetu. We need a king. Tunahitaji mfalme. Mara nyingi tunapofundisha somo hili tunasema Israeli walijitakia kama mataifa mengine na wao wawe na kiongozi, ni sawa kabisa. Lakini leo nataka kuchukua perspective moja kwamba Samuel amekuwa ni mzee na kwa sababu hiyo is about to exit, yuko tayari kutoka katika uongozi, na ilivyokuwa ni watoto wake wangechukua uongozi, lakini watoto wake wameonekana hawamtii Samueli baba yao, hawamtii Mungu. Ndio sababu wazee wa Israeli wakasema sasa tunahitaji kiongozi, na ikawa ni kama wazee hawa wamesisitiza sana, na ndiyo Samueli akamwambia Mungu, Mungu, Israeli wanalalamika, Israeli wamepasa sauti zao na kilio chao. Mungu anamwambia katika 8:22 Samueli wa kwanza, so the Lord said to Samuel, heed their voice and make them a king. Sikiliza sauti zao, usiwadharau, usipuuze hiyo sauti, isikilize sauti na wape mfalme, wape mfalme. And Samuel said to the men of Israel, every man go to his city. Kila mmoja sasa rudi katika makazi yako, kwa sababu Mungu amesikia kilio na sauti yenu. Sasa 9:16, ninachotaka kuona hapa ni kwamba Samueli hakuwa anamjua Sauli, lakini Mungu amemnyanyua Sauli kwa wakati kama huu na kusema huyu ndiye atakayekuwa kiongozi na mfalme wa taifa langu la Israeli. Na kumbuka wakati huu Israeli wamechukuliwa mateka na Wafilisti. So Mungu anamuinua mtu atakayewatoa wa Israeli mikononi mwa Wafilisti. Sasa 16 ambalo ndilo somo letu, Biblia inasema tomorrow about this time I will send you a man from the land of Benjamin, and you shall anoint him commander over my people Israel, that he may save my people from the hand of the Philistine. For I have looked upon my people, because their cry has come to me. 17. So when Samuel saw Saul, the Lord said to him, Here is he. There is he, the man of whom I spoke of you. This one shall reign over my people. Mungu anamnong'onezea Samueli, anamwambia Samuel, kesho wakati kama huu mimi mwenyewe Mungu nitakuonyesha, nitamleta mtu ambaye utamtia mafuta Na huyu atakuwa kiongozi na mtawala wa taifa langu, watu wangu wa Israeli, na yeye ndiye atakayewatoa na kuwakomboa kutoka kwa mikono ya Wafilisti. So the following day, ilipofika asubuhi, Samueli kwa mbali anamuona Sauli akija. Kwa mawazo yake, Biblia inasema hapa nyuma kwamba Sauli kwa taifa hilo, kwa wakati huo, he was the handsome man. Alikuwa ni mtu wa mwili mkubwa, na kwa sababu hiyo alikuwa anaonekana vizuri. Samueli alipomuona, ndani ya mawazo yake akawa anajizungumzia, je, huyu anaweza akawa ndiye? Ndipo Mungu akaja kwa sauti hiyo hiyo akamwambia Samuel, this is the man. Huyu ndiye mtu niliyekuonyesha, huyu ndiye mtu niliyekunong'onezea jana kwamba kesho wakati kama huu atakuja mtu, na huyu ndiye utakayemtia mafuta kuwaongoza na kuwaokoa Waisraeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti. So Sauli akatawazwa, akatiwa mafuta kama mfalme wa Israeli kwa kuwaokoa Waisraeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti. This is the man. Ndilo somo letu. Wakati mwingine Mungu anaweza kainua mtu ambaye hatuna taarifa na yeye, hatumjui kabisa, hatujui sifa zake, lakini Mungu anasema mimi Mungu nitakuonyesha mtu atakayeelekeza taifa langu, atakayeokoa taifa langu. Mara nyingi kuna vitu vinafanyika kwa watu kujua. Wakati mmoja tukifanya church elections, watu wengine wanaenda wanakaa wanasema mwaka huu huyu na huyu na huyu na huyu, hawa ndio watakuwa viongozi. Sio kama mchungaji, wakati mwingine wapo washiriki ambao wanakuambia mchungaji, uchaguzi ulitangaza, lakini unajua vile ulitangaza tu tena ukaenda kwa kanisa lingine, wazee wakiongozwa na fulani walikaa wamemaliza hata kazi, hauna kazi ya kufanya siku ile ulitangaza. So mchungaji huyu siku hiyo akasema, ni kweli walimaliza? Ndio walimaliza. Una fununu ni nini walifanya? Nina fununu kabisa yote. So huyu mshiriki akamletea mchungaji list, first elder, second, church clerk, treasurer, vile dini inasema ni caucus, vile waliangalia akamaliza. So mchungaji akamwambia nitakaa na hii list. Siku ikafika, nominating committee imeitwa, sababu ilikuwa imepewa tarehe na mchungaji. Wameenda kufanya kile ambacho waliambiwa na wanajua wanaenda kufanya. Walipofika kwa wakati mchungaji amefanya devotion, wameanza mapendekezo kwa sababu watu walikuwa wameambiwa mkono haraka haraka, hii kazi tumalize haraka. Number 1 ukapendekeza, nani ana mjadala? Hatuna mjadala, basi tumalize hii kitu haraka, tunajua watu wetu. Ikaenda vile kuna list, anaibia Mwakenya yake, hiyo imeenda hiyo hiyo. Alipomaliza kwa mzee wa kanisa, church clerk na treasurer, na imeenda vile akona Mwakenya yake, akauliza hii uchaguzi tunafanya ama ilifanya? Are we reporting ama tunachagua? So wazee wakaanza kuangalia, mchungaji anaulizaje? Anaulizaje? Mchungaji akamwambia hii tumeahirisha. Hii tumeahirisha. Hii kitu ni kama mna majibu. Mchungaji unajua. Akamwambia mnajua hii list ninayo. Ndio hii mnanitolea. Ndio hii mnanitolea. So wazee walishangaa, nani alimwambia mchungaji taarifa hizi? Na kwa sababu hiyo akafunja hiyo kamati, akachagua ingine ambayo ilienda kuchagua. Mungu anamleta mtu ambaye Samueli hakuwa na taarifa kwamba Sauli anaweza akaokoa taifa. Sauli anaweza akachukuliwa na Mungu kuongoza taifa. Sauli, jinsi ambavyo Samueli alikuwa anajua Sauli, ama kama hakuwa anamjua, alishangaa kwamba huyu ndiye mtu ambaye Mungu amemuinua kuongoza taifa lake. Na ndivyo tunasema kwamba Sauli ndiye aliyekuwa mfalme wa kwanza kuliongoza taifa la Mungu Israeli. Sauli ndiye aliyeongoza jeshi kwenda kuwakomboa Waisraeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti. Mungu akamwambia Sauli, huyu ndiye mtu niliyekuambia atakuja, mtie mafuta aweze kuliongoza taifa langu. Mungu kwa kila wakati anainua watu, kwa kila wakati, in every generation God raises men and women ambao anajua hawa wanaweza Wakalikomboa taifa langu kutoka kwa minyororo ya pale ambapo wametekwa. Mungu anainua watu kwa kila generation, kwa kila kizazi Mungu ana watu. Hata katika kizazi hiki Mungu bado ana watu ambao amewainua. Tuwe na taarifa tusiwe na taarifa, amewainua mwenyewe, na anachotarajia kwao ni kwamba waokoe taifa la Mungu kutoka kwa mikono ya Wafilisti. Kubali niseme asubuhi ya leo kwamba at a time like this Mungu amekuinua wewe. Mungu amekuinua wewe, na kwa sababu amekuinua, anatangaza kwa taifa nzima kwamba this is the man, huyu ndiye mtu ambaye atatiwa mafuta, huyu ndiye mtu ambaye mwenyewe nimemchagua ili aweze kuongoza taifa. Number one. Number two, huyu ndiye mtu atakayelikomboa taifa kutoka kwa mikono ya Wafilisti. Kuna uwezekano tusione Wafilisti kwa macho yetu, lakini vipo vitu ambavyo vimefunga watu wa Mungu, vipo vitu ambavyo vimeshikilia taifa la Mungu kiasi kwamba haliwezi kufanya kile ambacho Mungu anakusudia taifa lake lifanye. Kwa nini? Limetekwa, limefungwa. Vipo vitu, na kwa sababu vipo vitu, God has raised men and women. Mungu amewainua watu watakaoweza kufungua taifa la Mungu, watu wa Mungu kutoka kwa minyororo ambayo imewafunga ili watekeleze yaliyo mapenzi ya Mungu. Katika upande huu wetu, katika kanda yetu hii, wapo watu ambao wamefungwa kiasi kwamba hawatekelezi kile ambacho Mungu anahitaji watekeleze, na kwa sababu hiyo Mungu amekuinua hapo ulipo, Mungu ameniinua hapo nilipo, Mungu ameinua watu ambao hatuko na wao hapa kwa wakati kama huu kwa mambo mawili. Moja, kufungua watu wa Mungu kutoka kwa mikono ya Wafilisti. Kile ambacho kimewafunga ni makusudi ya Mungu kwamba hajakuinua ukae tu, amekuinua one, uwafungue watu wake. Namba two, amekuinua ili uwaongoze, uwaelekeze watu wake wafikie kiwango ama kimo ambacho Mungu anahitaji watu wake wafike. Sasa swali, je, tunatekeleza kile ambacho Mungu ametuinua tutekeleze? Je, unatekeleza hicho ambacho Mungu kimesababisha Mungu akutie